Tumepata pointi 3 muhimu, kwa hiyo tunakimbia kwenye nafasi ya ubingwa. Difference ilikuwa sio pointi 6 kama unavyosema, zilikuwa pointi 8. Kwa hiyo tumezishusha mpaka zimebaki 3 na leo tumesha cover pointi 3. Kwa hiyo ina maana tuna pointi sawa, lakini tuna mchezo mbele mmoja, si ndio? Kwa hiyo tunaangalia wenyewe watakavyokuja watafanya nini, lakini sisi tayari tumeshafika pale juu, kwa maana malengo yetu tulipokuwa tunapahitaji tumeshafika pale. Kwa hiyo tunaendelea mpaka tuchukue ubingwa. Mikakati iko vizuri kuanzia tulipofungwa ile mechi, tumeanza mikakati yetu na mwalimu alikuwa anaangalia ni wapi alipokosea, kwa hiyo alijaribu kufanya masahihisho kwa alipokosea kwa wachezaji, na ndio maana mechi iliyofuata tumeshinda goli 3, mechi iliyofuata tena tumeshinda goli 3, tukaondoka na pointi 6, pointi 6 kwa michezo miwili na magoli 6. Kwa hiyo nafikiri lolote linaweza ikatokea. Huu ni mchezo wa mpira wa miguu ambao unachezwa uwanjani. Kwa hiyo wale wameondoka wanajua tumeshinda, wameshashinda, lakini sisi tunakwenda tu kwamba tumeshafungwa. Kwa hiyo tunarudi na ushindi. Kuna kikundi cha watu wameshatangulia, watu kama wane, viongozi wanne kwa ajili ya kuipokea timu, na timu inaondoka leo alfajiri.
Idadi ya wachezaji wangapi watakuwa?
Idadi ya wachezaji ni 20.
20. Ngoma naye yupo.
Ngoma ataweza kwenda kwa sababu ametoka kwenye majeruhi, kaanza kutrain juzi, kwa hiyo hayuko fit kucheza. Tshishimbi atakuwepo.
Dante.
Dante atakuwepo.
Kamsoko.
Kamsoko atakuwepo.
CANAVARRO.
Atakuwepo. Kwa upande wa viongozi, na hizo ni rumors kwamba mtu huwezi kufanya kazi bila kupata mshahara wako. Ina maana kila kitu wachezaji wako happy, na ndio maana unaona tunaendelea kuperform. Hakuna mtu ambaye hajalipwa mshahara kwenye klabu ya Yanga. Au hiyo motivate gani ulikuwa unaitaka wewe?
Endapo labda mmewaahidi kitu kizuri ndio kushinda kwenye mechi hiyo.
Of course, hii lazima waahidi wachezaji yani. Na ndio maana kila game wanashinda kwa sababu lazima kuna bonus wanapewa, lakini hiyo bonus haiwezi ikasemwa hadharani. Hilo siwezi kuliongelea, waamuzi siwezi kuliongelea. Waamuzi siwezi kuliongelea kwa sababu tunacheza mpira yani. Kwa?
Simba ambao ndo wako pale na salamu zao labda.
Yaani kwanza huyo mtu simfahamu yani.
Salamu zako kwa Simba.
Zipi sasa, kwa sababu mimi simfahamu huyo mtu.
Unawaambia nini Simba maki mkitoka kwenye mashindano mnakuja
Mimi nawaambia wana Yanga, mimi nawaambia wana Yanga. Yaani huyo mtu unanitajia mimi simjui, siwezi kumtaja yani.
Okay, mechi inayokuja ya ligi kuu mkitoka kwenye mashindano ya kimataifa mtakutana na Simba. Labda kwa upande huo unaweza kuzungumziaje?
Sisi nimekuambia hivi, hakuna mechi ambayo inatupa sisi wasiwasi Yanga yani. Yaani mechi yoyote iko huko mbele yetu sisi ni kichapo tu yani.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.